Tunaendelea na usomaji wa kitabu cha Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru, Zanzibar na Mapinduzi ya Afrabia kilichoandikwa na Dr. Harith Ghassany. Leo tunaanza mlango wa nne ambao una kichwa cha habari Tupendane wa Afrika. Kama ilivyo milango mingine, huu nao pia unaanza na nukuu, na nukuu ya mara hii inatokana na afisa wa ukoloni wa Kiingereza ambaye anasema ilivyoelekea mbiu ya Zanzibar ni ya Wazanzibari ni yenye kukubalika wa kila mtu kuliko ile ya Zanzibar ni ya Afrika kutoka bara. Mwisho wa kunukuu. Inaanza na maelezo kidogo ikisema kwamba yani mtu ambaye anazungumza kwenye mlango huu anaitwa Mzee Isa Kibwana ambaye alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa juu wa kikundi cha Tupendane na alikuwa memba wa chama cha kisiasa cha Afro Shirazi. Katika mapinduzi ya Zanzibar alikuwa ni katika watu wa mwanzo kuingia kambi ya jeshi la polisi ya Mtoni, na baada ya mapinduzi alijiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania Zanzibar, JWTZ. Anazungumza mwenye hapo Isa anaanza kusema hivi: mie ndo mwenyewe, mimi ndo kiongozi wa Tupendane hapo Miembeni, mimi ndo mwenyewe kigogo wa Tupendane. Nadhani ukinitazama sana, hata ningekwenda utaona bega langu moja limekwenda upande. Kiini cha kiini cha Tupendane. Hawa Tupendane ni kama kitu kilichojichomoza tu hapo Miembeni, hakina msingi, hakina chochote. Watu walianza tu Tupendane, Tupendane. Sasa ikawa kama chama kikubwa Tupendane. Sasa kilipopata nguvu, alipoamuru sultani kuwakamata wale viongozi wa Tupendane, kuwapeleka Bungi Meli Nane kwenda kuwatupa usiku, na mimi nikawa nimo ndani ya kundi, sababu tunaharibu nchi kwa makosa kwamba kwanza mwendo wetu hatujui shabaha yetu nini kwenda mwendo kama ule, halafu hatujui haya masuruali kuyashona yakawa namna hii, hatujui mnataka kutia nini huko chini. Kwa vile hili neno lilimkera sultani. Huku huu mwendo ulitokezea uwanjani pale, palikuwa na ngoma moja iko pembeni yetu, palikuwa na ngoma moja iko pembeni yetu ikiitwa Ndalandala. Wale Ndalandala na Tupendane waliweka mpaka hapa katikati. Ndalandala wako kule, Tupendane wako huku. Sasa hawa Tupendane wakienda hivi, wanakwenda wachokoza wale Ndalandala katika banda lao kule, nao watainuka, mnakuja kutuchokoza. Zikaanguka ngumi, vikaanza vigongo vitupu Miembeni hapo, vigongo vitupu. Sasa sultani, samani ndio umeruka kidogo, sema sio sema. Sasa sultani alikuwa na njia yake, akipita lazima msimame. Sasa hawa Tupendane walianza kuvunja adabu kwamba hawamjui sultani tena. Wakimwona yule kama wako wawili, basi utaona wameongoza hivi, hata hawasimami. Yule mtu anaona, mbona hawa watu wananiringia bwana we, chukueni kikundi hiki kaitupeni Bungi. Basi tukaenda tukatupa huko bwana, usiku, lakini hatukukaa huko. Kwa mwendo wetu ule tumerudi. Wanachama wetu wakatutafuta, wakatufata kidongo chekundu, wanatufata sie, tunarudi bwana, tunakutafuta, tunafuateni sisi, tunawaambia bwana, tunarudi, twendeni. Ndo umesimama mdundiko mkubwa kweli kweli, ndala ndala na Tupendane, yamezidi mambo makubwa, hapiti mtu yoyote. Kuingia kule kwenye ghasia za Juni 1961, yule bwana mkubwa mzee Karume alikuja Miembeni akakuta hizo ngoma mbili, Tupendane na Ndalandala. Sasa alisimama katikati. Wengi wao waliona yule mtu kaingia kundi la wahuni, huenda wakampiga yule, lakini hata walimshangilia uzuri sana yule bwana mkubwa pale, mpaka akaamuru kwamba nyinyi wenye suruali nyeupe mwende kwenye duka moja pale la Afro Shirazi Mlandege pale, sasa hivi wanauza nondo lililoelekea bwawani kule. Pale kulikuwa na duka la vitambaa la Afro Shirazi. Ndeni mkapime hizo suruali za derei, suruali za derei nyeupe tupu. Tukaenda pima suruali za derei pale. Sasa yule bwana mkubwa akaja pale, pesa akalipa mwenyewe, sisi tumepoa tu nguo kuvaa. Basi akifika pale Miembeni hakuna mtu yeyote anazungumza, kumbe ana haya pesa pale. Haya vijana wangu, tumieni tumieni, lakini mti na macho. Sasa huyu bwana mti na macho ni jina hilo. Sasa mle
Mtandao na yumba eh? Au kwangu tu?
tuingie kundi letu la peke yetu. Unayumba eh? Network iko mbaya network eh? Mnanisikia?
Mie nilikuwa nakusikia kama.
Mnanisikia? Eh, mnanisikia?
Unasikika Sheikh Mohamed, tunasikika.
Okay. Nitarejea nyuma kidogo. Kutoa pesa pale. Haya vijana wangu, tumieni tumieni.
Lakini mti na macho. Sasa huyu bwana mti na macho nini? Tunatafuta jina hilo hasa, mle mna wataalamu, tusishirikiane na wale watu wabaya, sisi tuingie kundi letu la peke yetu. Kashika Tupendane, inamla roho sultani, manake hata kama alikuwa anakwenda sawa sawa hivi, akiona gari ya sultani, basi utaona kageuka. Yule mtu alokuja pale kutufanyia siasa zile, kwenda kutupima zile nguo, ndo walotuteka, na lengo lake lilikuwa hawa watu ni wapate, kwa sababu hawa watu hawakimbii kitu, hata walikuwa Tupendane, hawamkimbii mtu yoyote. Anachotaka kufanya saa yote, wakati wote anafanya pale pale, na mfano alionyesha Juni 61. Sasa ikawa Tupendane wamo kwenye mkono wa mzee Karume. Mzee Karume anatoka huko anakuja zake Miembeni. Leo mna chakula gani hapo? Ah, leo hakuna chakula. Basi utaona anateremsha ng'ombe, anateremsha mchele, wahuni wanakula hapo hapo. Sasa imekuwa kiteko cha kumpenda mzee Karume, wahuni wote wote wanakuja ndani ya kikundi kwa hii kula. Mtego wake alotega mzee Karume hata akatunasa pale. Wale viongozi, samahani kidogo nimeruka hapo. Wale viongozi wanaohusika na Tupendane ndo waloanza kuambatana na Karume, ndo waloanza kushirikiana na mzee Karume, kwa vile walikuwa wapenzi wa mzee Karume. Hata tukatiwa ndani ya uongozi wa kundi hilo la wakubwa na sie, wakatupakaza pale kwamba hawa tupendane, chukue viongozi wao tuwatie ndani ya kundi. Sasa ukizungumza kule wanakwambia bwana we, kuna kuja kitu hivi hivi hivi, watu wenu wafanye hivi. Ikaenea mpaka mashamba Tupendane, nguvu zikagawika mpaka mashamba. Leo naweza kukwambia twende Mkwajuni na kwambia tawi letu la asubuhi la Tupendane hili hapa, tumefanywa kushirikishwa na wale askari wa kichama, mlikuwa na zile shughuli za fete. Sasa wale Tupendane ndo waliokuwa walinzi wa mlangoni, hata kwenye fete ya Mapinduzi wao ndo waliokuwa walinzi wa milangoni na wakifahamu kinachoendelea. Juni ugomvi ulisimama hapo, banda la ng'ombe hapo. Kulikuwa jamaa mmoja anaitwa Vuai, yeye yumo katika kundi letu la Tupendane. Sasa yule bwana alikuwa na ng'ombe wake hawa watatu. Sasa ugomvi wamechukua ng'ombe wa yule bwana kutiwa ndani ya kundi la ng'ombe kwenda kukoshwa, na yule bwana hataki. Sasa kilio chake akaja kulia Miembeni, jamani ye ng'ombe wangu mie sitaki wakokoshwe, wamekwenda kuchukuliwa. Tupendane hawana sheria, wakachukua vigongo. Sasa pale ndo ukasimama muungano baina ya Tupendane na Ndalandala kumfuata mzee Vuai. Hawakumuuliza mtu. Kufika pale wakamuuliza yule bwana, hebu tuonyeshe ng'ombe wako wako wapi? Tizama basi mambo yenyewe, shetani tu au ibilisi tu. Wale ng'ombe si kwamba wanakwenda chinjwa, wale ng'ombe wanakwenda kukoshwa dawa. Hasa madhumuni yule bwana hataki ng'ombe wake kwenda tiwa dawa, huenda dawa ile ya kuua, ana wasiwasi. Tupendane na Ndalandala wanafika kiinua miguu pale ndo ilipodata bunduki. Mpaka kesho nikitazama lile guzo lililopigwa hukaa peke yangu nikacheka. Vita vimesimama hapo bwana. Tupendane Ndala Ndala na hao kushirikishwa ndani ya kundi lile. Sasa yule bwana mzee Karume akajua mimi nina wanaume. Sasa safari zake zote ana watu wake, ana nini, mtego wake kashika Tupendane, ndo watu anawapenda kula anamotembea anajua mahala fulani pana kikosi changu fulani, hata saa 6 za usiku. Tulikuwa na mshiri mmoja alikuwa na kondoo wengi sana na mbuzi. Basi kenda kuambiwa yule mshiri, we mshiri wewe, hawa watu kama wamepata chakula hawana kitoweo, wape kondoo mmoja au wape mbuzi mmoja, halafu njoo sema tukupe pesa. Basi tukiwa kitoweo hatuna, tunakwenda bwana, tuna kondoo, tunachukua kondoo tunakwenda chinja, ndo shirika Karume atupendane hapo. Juni ndo iloshiriki hasa Tupendane Ndalandala pamoja wakashirikiana, ilikuwa wameshiriki vizuri sana Juni kuliko kundi jingine lolote lile. Kila lilipojengwa tawi la Afro Shirazi Tupendane wapo, walifanya kuwashirikisha kwenye jeshi la umoja wa vijana. Sasa ikawa wale kiungo sasa sehemu ya Darajani katika vita vya Juni ndo wao waliofunga mpaka ati kwamba anayetoka ndani majumba makubwa hawezi kuvuka kaingia Mtendeni. Maanake mwisho ilikuwa ni ile barabara tu ya Darajani, wakule wakule, wa huku wa huku. Kazi zao wale walikuwa hawana kazi maalum, wakwezi wamo, wapunda wamo, wavirongo wamo, kuokota nazi na nini. Mchango wao pesa nne nne. Kuna watu makusudi hununua vyakula wakenda pika pale Miembeni, hawana kazi maalum. Tupendane hasa walikuwa zaidi kwenye punda kuokota nazi, ndo wakawajua heshima Wakawajua heshima za Wamanga. Tupendane kamjua Mmanga kwa nazi ile kwenda kuokota, anamjua Mmanga huyu yuko hapa, yuko sehemu gani. Sasa hata alipoingia mapinduzi haraka kwenda kuuliwa yule mtu, kwa sababu anamjua hulka yake. Na Tupendane walikuwa wengi wengi sana. Tupendane alikuwa wanavaa nguo nyeupe, shati jeupe, suruali jeupe, dereli ikiitwa viatu vikiitwa kunguru wa shamba, rangi mbili, wekundu na weupe. Hakuna tai, bega la kulia linaangushwa. Umenikumbusha mbali sana. Miembeni ndo makao makuu yao. Shamba walikuwa wao wako Potoa. Potoa lilikuwa tawi letu moja. Halafu unakuja zako Tunguu, lilikuwa liko tawi letu moja. Halafu unakwenda njia hii namba saba pale wapi pale walipotaka kuchimba saruji Kisakasaka, upiti kidogo Kisakasaka lilikuwepo tawi letu moja hasa lile la karibu la Kisakasaka likishughulika na ng'ombe. Sasa Karume akisema jamani, watu wengi leo hawana nyama wala kule, wale kule wanatuletea. Hasa iko sasa iko wale wanaojua huyu alikuwa Tupendane huyu, wale wanaojua, wale wazee wazee, wanawake hamna, wanawake watupu, wanaume watupu, kwa sababu wale watu walikuwa na washari, ushari mtupu wale. Wale hawakusikilizana ndalandala kwa kupigana vigongo mikunguni tu. Hapana mambo ya ngumi, mambo ya ngumi kampige mkeo huko, utamkuta mtu ana kirungu bicho lake linafika hivi, kachomeka basi hapa basi, anakwenda tu, hujui kakitoa vipi ngunguni huko. Ilikuwa kazi yao ndo hiyo. Hata kama watu 10 utafikiri wanakwenda paredi, wamenyoosha, lakini anajua sasa hivi tuko kushoto, anajua sasa hivi tuko kulia. Kiongozi tu akisimama mwenyewe anajua sasa hivi wote wamesimama, anageuka, anazungumza na jamaa zake, tukamkere nani? Ndo ilikuwa kazi yao. Nani bedui tukamkere sasa hivi? Si fulani bwana akamkamata jamaa yetu, kamwambia mwizi, kamwibia nazi, twendeni tumfuate. Halali bwana, haki ya Mungu halali. Moja kwa moja, na si kwamba anakwenda kujificha. Hodi, hayumo, kaenda wapi? Kaenda mahala fulani, atarejea saa ngapi? Asijui. Watu watatu mngojeni, sisi tunakwenda zetu, tuhakikishe tumeshatenda kitendo. Kama yuko ndani anakwenda darini. Kwa kazi yao ilikuwa hivyo hiyo tu. Karume hukaa zake pale Mnazi Mmoja pale, hebu nitieni wale viongozi Tupendane wale. Basi huyu jamaa mzee Karume yuko pale anaita wazee watazame sasa, wanakwenda mstari mmoja wakianguka wuu, wote unaona wamegeuka, wanamtizama. Basi jibu lake, askari wangu mmeiva. Ha, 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 ha. Oho, askari wangu mmeiva. Leo vipi kwenu, kuna mboga au kuna chakula? Ah, tunayo chakula, mboga tunayo. Ah, lakini nasikia nyinyi mnalewa, nyinyi mnakula gongo nyinyi. Bwana, siku za kazi hizi msilewe gongo. Wamo wanaokunywa mzee, wengine hatunywi. Haya, pesa endeni, nendeni zenuni, kwa maana kwamba anapa pesa. Hakuna anayefisha pesa ila mpaka hakuna anayefisha pesa ile mpaka uwanjani pale. Jamani, si bado. Jamani, mzee Karume katupa pesa hizi, lakini si za kulewa, tununue ugari. Hiyo ilikuwa kazi yao Tupendana. Shabaha yake utakuta nywele zao hawanyoi, hazikatwi. Kazi yao utamkuta anapokaa anafanya hivi tu, anazisokota sokota, kama siku hizi tunaita marasta, nywele za rastafari, na wao zilikuwa vile vile, lakini zao hazianguki. Mtindo huu wa masuruali mapana kaleta Mnyamwezi, wacheza beni bati, wale walikuwa Wanyamwezi walikuwapo nao Miembeni pale na beni bati. Sasa wao hutandika mablangeti namna hii. Sasa wale wakubwa wakubwa wanaojipenda wale, kila mmoja amesimama kwenye blanketi lake, masuruali yao mapana, mtu anaingia vile vile dereli, shati jeupe, suruali nyeupe. Sasa wao walikuwa na nguo kama kitenge au kikoi au nini, anafanya hivi aliposimama ndo hapo hapo mwenyewe ajitikisa tu. Na kuna watu wakasoma pale, hii nini hii? Hii ngoma ya utamaduni. Ikaanza kuchipua ile ngoma ya Benibati mpaka mashamba. Walipo Wanyamwezi ipo mashamba mle, utakuta leo kuna Benibati mahala fulani, utakuta Wanyamwezi wa wapi wa wapi wa wapi, wote wanakutana huko huko, utakuta wote uwanja mzima nguo zao nyeupe. Sasa wale ndo walokuwa wameshirikiana akina mama wamo Wangarukawala, Rimorimo, Rimayo, hehehehe, wanashangilia. Ngoma zile zimekufa baada ya mapinduzi. Hizo ngoma zetu zikafilia mbali, maanake katika mapinduzi ngoma zote zilishiriki katika mapinduzi. Benibati imeshiriki, Dalandala imeshiriki, Tupendane ikashiriki, wale wote walishiriki ndani ya mapinduzi, ndio wale wale utakuta, ah, huyu bwana alikuwa si mcheza Benibati we, sasa hivi umekuwa kanali wa jeshi. Ama kweli Karume katuwekea mambo. Ilikuwa namna hiyo. Viongozi wa Tupendane walikuwa na mitaa, lakini viongozi wote walikuwa wako mjini tu. Sasa mle mashamba yanakwenda Matawi matawi tu. Mwenyewe alioanzisha ngoma ile ya Tupendane mwenyewe akiitwa Saidi Omari Saidi. Alikuwa akikaa wapi? Alikuwa akikaa Mahonda meli 14 hasa Kibaoni pale. Huyo ndo mwenye kuanzisha ngoma hii ya Tupendane, kwamba ndani ya siasa yake ile Tupendane, tupendane jamani, tuwe pamoja, lakini aliitia kama iko katika ubaguzi, maana alitaka wale watu wa bara watupu, lakini kukosa vile na kutaka kujificha, akaona wote tuwe pamoja Zanzibar, nani nani, lakini watu wote tuwe katika Tupendane. Tupendane kwa sababu ya usoni kwetu kuna hatari, ndio maana ile Tupendane ikaja hivyo. Naye yule aloanzisha kwisha mapinduzi tu akamsafirisha, serikali ikamsafirisha yeye pamoja na nani, pamoja na Mfaranyaki, wote wamesafirishwa, kwamba hawa kama tutawaweka hapa itakuwa hatari, hawa wakasafirishwa. Mfaranyaki alikuwa sema hilo. Mfaranyaki alikuwa mshiriki mkuu wa mapinduzi, ni mshiriki mkuu, na kama unasikia alikuwa mzee Hamid Ameri wa Donge, yule kapewa, lakini mwenyewe hasa alikuwa huyu mzee Saidi Omari Saidi wa Tupendane. Hamid Ameri siku ya mapinduzi alipoambiwa alisema mimi sitaki kuua. Mzee Saidi alikuwa mtu wa Tanganyika, lakini alikuwa kahusika Mnyakyusa, watu wa Mbeya, lakini kaja zamani hapa. Ndo hao walokuja wakati wa mfalme anapigisha kuchimba mashimo. Saidi alikuwa msimamizi mkubwa wa Bwana Yahaya wa Pongwe. Maana watu wengine ndo wanasema kulikuwa na watu wameletwa waliokuwa sijui manamba na nini, kumbe sio hivi. Hawakuja kwa ajili ya kushiriki mapinduzi, wale walikuja kwa ajili ya masultani, wale watu kuja habari ya mikarafuu kulimia. Sasa mapinduzi yamekuja yamekuta. Sasa tusiseme ametoka watu bara kuja kufanya mapinduzi Zanzibar. Kuna walokuweko hapa hapa tele kama kina sisi, maana mie nimo sintoe. Alikuwapo mmoja Mikidadi wa Tanga, alikuwa huyu mdogo wake Hamisi Hemedi, Athmani Hemedi, halafu alikuwepo shemegi yake Sefu Bakari Ali, yule aliokuwa akikaa Kohani. Ali hata akaingia usalama mpaka sasa hivi kafa yeye, watu zake bado wamo katika kazi ya usalama. Maana yake viongozi wa Tupendane tulikuwa sisi kama watu saba hivi, hawa ndo wenye kundi hili, lakini kiongozi wa kundi mwenyewe ni mie, kwa sababu sasa hivi tu mimi nimeregea. Nilikuwa simkimbii mtu yoyote, hata kama angelikuwa kama mbuyu na mshipa nilikuwa nao, simwogopi mtu, haki ya Mungu, simwogopi mtu hata kidogo. Tena si kama unazungumza mimi na kutetemekea hata. Kwanza huyo sultani mwenyewe tulikuwa tusikilizane ajabu. Ugomvi wetu nilimpiga nani yule Tausi teke pale Kibweni pale, mimi natoka Mahonda nikiingia ndani ya gari. Sasa yule mnyama alikuwa ana ila hukaa katikati ya njia pale, hafugwi ati hafungwi ati. Sasa yule akija pale kukaa katikati ya njia akajitikisa, halafu hulia "Yee!" Anainama anaokota okota pale. Sasa tunatoka shamba sie na gari letu asubuhi, tunapeleka ndizi marikiti. Kufika pale, yule mnyama akatoka porini kakaa katikati ya njia, wala hupiti huku wala huku, yuko katikati ya njia. Mkewe kasimama huku, yeye yuko katikati ya njia, akaanza kuchanua, akapiga kuku kuku kuku, ee. Tukasimama bwana, tunamsubiri mpaka aondoke. Tupite wapi? Mkipita mtafatiwa na walinzi wa sultani. Nikamuuliza, we dereva we, vipi vipi bwana? Akasema sultani yuko usoni kwangu hapo bwana we. Mimi nikatoka nyuma huko, ndo huyu ndo sultani. Nikampigilia mbali teke, likaanguka huko puu. Nikaingia ndani ya gari, dereva kati ya jembe. Hasa si wanakuja, nitaja wenzangu wa ndani ya gari kwamba alopiga huyu wote ndani bwana, alopiga huyu nimekwenda hapo kinua miguu, nimechezea miezi 6. Kahama yule tausi, mimi nilikuwa namtafuta nimuue, lakini sikumpatia tu. Kwenda kuniweka bure ndani miezi 6 kwa kuwa nimempiga tausi. Mimi mpaka sasa hivi nilikuwa kama wanatambua siri yangu na mzee Karume, nisingekuwa hivi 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 leo. Wallahi laadhimu nisingekuwa hivi. Na maisha namtafuta Karume mdogo nimpate ili nimpe siri yangu hii. Tulivyo mimi na yule mzee Karume, bado sijampata. Karume mimi nilikuwa kama ndugu yake, ndugu baba mmoja mama mmoja. Hataki afanye jambo mimi nisilijue kwa ile shabaha alompa hayati Yusufu Himidi kwa mie wakati alipokwenda kunitambulisha. Bwana huyu mtu yuko hivi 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 hivi. Basi yule mtu alikuwa saa 24 mimi nakwenda Ikulu, wala habari sina, wala siulizwi na mtu. Salamu alaikum, alaikum salam. Mi bwana, leo sina pesa. We huishi kutumia pesa bwana Baniani, haya enda zako, au una shida zaidi? Hata huyo nakwenda zangu. Zilipotokea ghasia za Juni 61, mzee Karume kaja zake mpaka msikiti mdogo mweupe Mwembe Irikunda. Hapo kampata aliye wake, kamwita pesi upesi, njoo vipi huko? Akasema huku mpaka sasa hivi kumetulizana kimya. Hawa maaskari wanatafuta watu waliopigana ni watu gani?
Akamwambia, wewe sasa ninakutuma, nenda hapo, usipige tarumbeta, mkamate mmoja mmoja, pita kidogo kidogo, wanong'oneze wote mulivyo hivi hivyo, pasitokezee fujo tena, mimi nakwenda zangu. Yule bwana aliotumwa akatimiza ile ahadi. Hasa hawajui wale askari shina lake nini. Hivi ndivyo ilivyo, hawajui kabisa shina lake nini, lakini ilikuwa makusudio yao askari pale wapate njia ya kuwakamata wale watu waliofanya fujo. Mpaka leo wapo waliojua, lakini hawawezi kuzungumza kitu hicho. Siri yao wanaijua wenyewe, ni siri tu hiyo, moja kwa moja. Ukizungumza anakwambia ah, huko usende, huko huko usende, hakufai kwenda kabisa, kwa sababu hiki kitu kishaambiwa kisizungumzwe hasa, huyo anakujua asikizungumze. Unajua kama tunakwenda mambo ya Kiingereza, Mngereza mpaka sasa hivi swala hilo la ghasia za Juni 61 bado alitafuta hapa sana, alitafuta hapa. Alikuja mwanamke mmoja wa Kiingereza tena alipanga nyumba hii ya Michenzani namba moja hii, yaani kwa kutafuta kitu hicho. Kuna watu nyumba hiyo, kulikuwa na mtu mmoja jina lake la kwangu mie, akamwambia yule bibi, ukitaka kitu cha hiki nenda kwa fulani. Kaja hapo hapo akachekacheka pale kunichekesha, aniuliza, nikamwambia mimi mgeni hapa, mimi mgeni sijui hayo, hawapo na hasa wanaohusika hapo hawapo zaidi. Hasa kula likiwa hivyo ndo vizuri zaidi, maana wana, watakuja maana watakujaingia watu waliokuwa sio, kwa vile bora ife hivyo hivyo, bidamu wenyewe hawakutambua chanzo chake nini na kiini chake nini, bora iwe hivyo hivyo. Walifanya sivyo, wamefanya kinyume na mambo yanayotakiwa kufanywa. Sasa likitokezea jambo lile likiwa na nguvu zaidi, itaonekana aibu kwao, bora lilivyokufa life tu. Kula mmoja anaomba dua life hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu kalijalia life hivyo hivyo. Analijua ukilizungumza kwanza na kutazama macho hasa, jibu lake rohoni mwake atasema yule kuuliza jambo lile lina miaka fulani kakusudia nini huyo? Madam jambo limepita, wenyewe hawakujulikana, basi lazima halina lazima. Utamtaja wapi? Mzee Isa ameshakufa zamani, karibu miaka 10. Hata ukimtaja si bure. Kumtaja kwako kuna faa nini? Wanajua wengi, lakini ile hadithi yake ngumu ndo ikafa hivyo hivyo, hadithi yake ngumu ikafa hivyo hivyo. Hiyo ni sehemu ya mzee Isa, samahani, mzee Isa alikuwa anazungumza haya. Sehemu nyingine inasomeka katika mlango huu huu, Tupendane na ghasia za Juni 1961. Mzungu anazungumza hapa anaitwa mzee Selemani. Suala la Juni ukisikia hao Tupendane, masuruali mapana, Waruguru, Wazaramo, pale Kizota darajani palikuwa na bekari ya kuni za mikate pale. Tupendane pale wakaanza kufanya machafuko, bwana we, piga mtu pale pale, piga mtu. Huku amekwenda Malindi na huku amekwenda Kisiwandui, wakasema kinachotoka huku kuingia huku kwa halali yetu. Hasa furumai lile likaja likaingia moja kwa moja mpaka ng'ambo kote huko. Ng'ambo, unajua zamani Wamanga wapo, Washihiri wapo, vikaja vifo vya ghafla ghafla tu. Kitu alichoamua mfalme ni kutaka askari kutoka Kenya kulinda ule usalama wa hapa. Walipokuja wale askari, walichokifanya hawakulinda majumba makubwa, wao wamekuja kuingia nyumba za ng'ambo, ikawa wanalinda raia wa huku ng'ambo huku. Lakini juu ya hivyo, Tupendane, kazi waliokuwa wakifanya askari wale, wanakwenda zao huku wakizunguka raundi mzunguko, kuja zao huku kuja kuingia tena, nakuta maiti mmoja wawili pale. Hapo ndipo ikaonekana sifa ya Tupendane, ikaonekana kwamba hawa Tupendane bwana machafuko, na kuna baadhi yao walishiriki kwenye mapinduzi. Wale Tupendane, mwananchi hawezi kufanya kitu pasi kwa kiongozi wa nchi anajua hiyo. Kwanza huyu Kisasi alishauriwa, bwana we, hapa pataingia vurumai, sijui wewe unatoa mchango gani? Ye nafsi yake akasema, kweli mimi nina cheo, lakini utakuja kukuta siwezi leo kufanya mapambano kuingilia kati wakati mimi ni mfanyakazi, lakini langu la kufanya, nyinyi mnaweza kufanya tendo, mimi nikakuteteeni litakapokuja kesi. Mzee Karume alikuja sema lazima mshituko wa nchi kujua, na sisi tuko wengi, lazima ishtuliwe. Kwa hivi hivi tu mambo yatakwenda hivi hivi, tutakuwa hatuheshimiki. Aboud Jumbe akatoa kauli kuwa hakuna la msingi la kufanya isipokuwa ni kupigana tu. Wao Tupendane walikuja kwa muundo wa majahazi, wanatoka kule bara, wanakuja hapa, wanafanya biashara, wanaondoka, wanarudi, wakiingia, wakitoka. Zamani kulikuwa na vibali vidogo vidogo hivi, ukitoka kule unaingia hapa, mambo yalikuwa yakienda hivyo. Lilivyomalizika hili suala likatulia basi, kwamba zile chaguzi kila wakati tunapata, lakini tunaambiwa hapana, tunapata tunaambiwa hapana. Ndo akina Kasim Hanga sasa walipokaa ushauri, jamani, hapa bwana hapatikani nchi, na akina Alimusi ndo nanga kama hii, Na uchaguzi unaokuja karibu bendera zitapandishwa. Kwa hiyo bwana, la kufanya tukaeni kikao cha kujadili tufanye nini. Swala la Tupendane bwana, Tupendane lilikuwa na mambo mengi na mambo makubwa, na mwenyekiti wake ni mwenyewe mzee Karume. Yeye ndo mwenyekiti aliyefanya mpango wa kuwatafuta vijana wa Tupendane, vijana wa Kibara. Tupendane kijana wa Kizanzibari hayupo pahala pote, mtu yoyote mkatalie, mwambie kwamba Tupendane kijana wa Kizanzibari hakuwepo. Tupendane walikuwepo kwanza Wazaramo, Wadegereko, Wayao, Wamwera, Waruguru. Hawa ndio waliofanya mpango wa kulizua Tupendane. Ni vijana wa Kibara waliotambuana. Mzee Karume aliwakusanya pahali pamoja, akawaambia, sikilizeni, mimi sitaki kujitokeza, ila nyinyi vijana mnataka mnifanye kazi yangu. Kwanza Hizbu lazima wataulizana kutokana na haya mavazi yenu na jina lenu litakuwa Tupendane. Na kweli walikuja wakaulizana, mambo haya vipi, hawa vijana namna gani? Mpaka Wahindi walibidi kila wanapotokea pale vijana, ikiwa wawili, ikiwa watatu, ule mwenendo wanaokwenda Tupendane, Tupendane, ikawa kuna msemo tena ndani ya mji. Lakini halafu kumbe mzee Karume alikuwa na lengo lake swala la Tupendane. Aliwakusanya wale akawaita, akawaambia njoni. Baada ya kuwakusanya kilichotendeka, alikuwepo akiwepo mwenyewe mzee Karume, akiwepo Sefu Bakari, akiwepo na Tepe, unaona bwana, akiwepo na Antoni Kisasi, halafu alikuwepo nani, mzee Adamu, alikuwepo kamishna wa magereza, huyu mzee wa Kiao huyu. Walikuwa watu kiasi wanane hivi, wakawaambia, sikilizeni vijana, tunachowaambieni sisi hapa Afro Shirazi ni wapinzani. Sasa tunachokuambieni, kura kila ikipigwa tunakosa, na sisi ni wengi kuliko wao. Sasa tunachotaka siku zile tutakaposema sasa tunachagua uchaguzi, kazi ya Tupendane ni kufanya purukushani. Purukushani vipi? Akasema ehe, kurupushani yenyewe wakati mnajua jimbo fulani panaingia uchaguzi, mmeshachagua, mnatoka, shati ulilovaa wakati ulipokuja kupiga uchaguzi si utakalokujia tena. Mpango ule ikabidi ukapangwa. Halafu hapo ndipo alipotoka Yusufu Himidi akasema, sikiliza mzee Karume, kazi ya Tupendane kubwa mnayoiona mimi ni hii moja. Haya, haya yote sawa. Je, wale wanaojiita Wangazija, wanaojiita Waarabu, wanaojiita Wamanga na Waswahili, kuna Uarabu wa kununua, kuna Umanga wa kununua, kuna Waswahili wa kununua, ni katika si wa Afrika wen- ni katika si wa Afrika wenzi wao. Nachosema mimi mzee Karume, ninakwambiaje, Tupendane wale ndio wakuwa cover, yani kuwafuatilia kweli kweli, kwa sababu mambo yote sisi wale ndio wanatuharibia, kila tunalolifanya wale wako mstari wa mbele. Sasa huku sisi kila tukisema tufanye hivi tufanye hivi, limeshafika. Kwa sababu nini? Ni Waswahili wenzetu, kabila imekuwa ya kununua. Hasa badili ya kabila ya kununua ni kujipendekeza. Hasa ikiwa ni kujipendekeza, bwana, kazi ya Tupendane ni mtu akifanya upuuzi rohoni, hapana kumstahi rohoni. Mwanyaule Sefu Bakari ndo aliposema sasa sisi mtu harakati kwa masuala kama haya ambaye anaweza kuifanyia harakati, basi tumpate Ibrahim Makungu, tumpate Hassan Mari, kwa sababu yeye ndo atakuwa Bennett Bennett, kwa maana bega kwa bega na hawa. Kwanza Sefu Mdengereko ni ndugu zake hawa, Tupendane. Mimi Yusufu nikijitia katika kundi hili, wengi watasangalia, huyu Yusufu ana nini? Huyu Yusufu hasa Yusufu Himida ana nini? Lakini Sefu hamsangalii, watajua ni kwamba si jamaa zake wote hawa wabara watupu. Mzee Karume akaja akasema sawa sawa hiyo. Ibrahim Makungu sifa yake yeye ni kuuza tende, ulevi, kivutio. Kazi ile walimpa makusudi kwamba wewe ni kivutio. Akija mtu pale yale yanayozungumza si akili yake. Huyu Mandela kazi yake yeye, kama unavyojua, kazi yake ni kunyakua tu. Sema mbele. Gari ya Kipanga ilikuwa inakwenda kwa siri, bwana we, kuna mtu keshaanguka kwa Makungu na aliyetueleza haya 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 haya. Hasa Tupendane, mnasemaje? Haya, chukua. Anachukuliwa Ngazimia, unakujua, anapelekwa Ngazimia. Akipelekwa Ngazimia tena wao kule ya kumfanya walijua wao. Hasa watu wanashtukiwa tu, bwana kuwe kuna mtu kule alielewa, lakini tena mabiruko yameshambirukia, hakijulikani kitu gani. Kumbe Tupendane hao. Sasa imekwenda kwenda imekwenda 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 imekwenda, mzee Karume dakika ya mwisho. Kazi ya Musa Maisara haijafika. Musa kazi yake itafika, lakini hii kwanza uende watu wawili hawa, Makungu na Mandela. Wewe Sefu, kazi yako wanapokuja unaposhona vifungo, Tupendane, wao wanazungumza na yeye hukuwaficha hawa hawa watu hawa Makungu na Mandela. Suala lile lilikwenda lilikwenda lilikwenda, hatima yake mzee Karume akaja kuita tena kikao. Kikao hicho kilikuwa na watu wangapi?
Baada ya Sefu Kisasi pamoja na huyu Makungu na Mandera na yeye mzee Karume akiwa ni mtu wa tano, akaanza kuwauliza jamani, ye sasa hakika sasa tunaamini kwamba Tupendane kazi wanazozifanya ni nzuri sana. Je, tunafikiri nini mfumo wa baadaye? Hawa si watakuja julikana, si watakuja julikana hawa. Wakija kujulikana, sisi roho zao tutaziweka wapi? Au tuwafanyaje vijana hawa? Nakumbuka mjadala huu ulikwenda wakafikia mahala pa kusema sasa la kufanya hawa tuwafanye kama vijana wa Youth League, tuwafanye vijana wa Youth League. Hasa vijana wa Youth League itaonekana tu hawa Youth League bwana Sefu yeye ndo mwenyekiti pale. Hasa ina maana hii timu tulioipanga hii itafanya vipi? Timu tulioipanga itabidi ikae kitako, makutano ya hawa kwa wakati wake, Tupendane, mmoja atoe ripoti zake kwa Tupendane kwa jumla, sio kundi. Sasa ikibidi hapo sasa wakatumia njama hizo zimekwenda. Mzee Karume akaja akasema hapana, Michenzani pale palikuwepo chama cha densi, akasema hawa waingie kwenye muziki. Lakini siri hasa kubwa zaidi ndo hapo alipokuambia mzee Issa, bwana we, haya mambo haya kweli wengine wameshakufa, lakini sisi sasa kuna wawili wa hai, wawili wa hai. Hasa wawili hawa wakija kuupata mnong'ono huu kwamba kamba hukatikia pabaya, atajulikana ni yeye mzee Issa, wawili wako hai. Viongozi wanalielewa swala hili shina, na siri hiyo wameificha siri kabisa, kwa sababu mpaka chama cha upinzani hakijui kwamba Tupendane hawa hasa walikuwa na shughuli gani. Unaona bwana, sasa walio hai na Tepe yu hai, Hamida Ameri yu hai katika memba Baraza la Mapinduzi hao hasa, na hawa wanajua hili suala hili wamelifunika, maana yake wamechukua chungu wakifunikiza jibu. Ndo maana mzee Issa akakwambia, bwana we, hilo swala zito, kwa sababu hawa watu hawa wa hai hasa sasa wakija wakisikia Issa Kibwana akatoa hadithi hii kwa urefu, bwana, itakuwa mimi serikali itaniandama, itaniandama vibaya vibaya. Wakinitia mkononi, itabidi waniulize, bwana we, ilikuwaje haya mambo haya wote wapinzani hawajui, wewe umelitoa haya vipi? Kwa madhumuni gani? Ilianzia nini? Nitakuwa la kusema sina. Ndo ukamwona Issa kila ukimbumbukiza anakwambia bwana we, hebu tulia, kwa kuogopa watu hawa wawili ambao walio hai wanaojua swala hili. Waliobakia wote unaoona maofisini hawaelewi nini maana Tupendane, hawajui kabisa. Hasa utakuja kuta kwamba baada ya hapo mzee Karume sasa akaanza kurupushani zake kwamba hawa Tupendane, wewe utakwenda sehemu za Ndagaa, huko utahudumiwa na chama, wewe utakwenda Mkokotoni. Hasa ripoti za mule mote mule wanakuja mjini hapa, anapewa huyu mtu mmoja. Akipewa huyu mtu yeye hasimami moja kwa moja, anakwenda kwa Kisasi, kwa sababu Kisasi yeye mkubwa wa polisi. Hasa baada ya yeye anamwakilisha mzee Karume, bwana, kesi niliyoipata kwa Tupendane hii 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 hii. Wakati huo huyo mtu anakuwa havai nguo za Tupendane na Kisasi havai nguo za kipolisi, anaweza kwenda nyumbani kwake tu, halafu yeye yule mtu anatoa Kisasi, anamwendea mzee Karume, bwana, iko hivi iko hivi iko hivi. Mzee Issa anakumbuka randa yake akitoka Kisiwandui pale, huyo anaelekea Malindi, anaichunguza. Je, huko kazi zinafanywa vipi? Zinafanywa hivi. Haya, anatoka hapo Kinazini, vipi kazi inakwendaje huko, inaendeleaje? Za Tupendane, huyo Kikwajuni, kazi inaendeleaje huku? Inaendelea. Walichokifanya Tupendane ile kohani ile, walikuwepo washihiri na ndo hao Wangazija sehemu ya Michenzani humu, yani wale walionunua kabila wale. Sasa askari wa Kenya wanapita huku wanakwenda hivi, Tupendane wanapita huku, hawa wanakuja huku wanakuta maiti watatu wanne wamelazwa. Mpaka askari wa Kenya wakauliza, jamani, haya mambo vipi? Tumepita sasa hivi hapa, hapana maiti. Haya, huyu mtu kashauliwa huyu hapa. Mpaka askari wa Kenya wakaingiwa na wasiwasi kuwa juu ya bunduki zetu tunaweza kuwavamiwa wakati wowote. Hawa lazima watumie dawa hawa kama wanazozitumia sisi kwetu Kenya Maumau. Iko dawa wanaitumia hawa, haiwezi kuwa wakaanza msako nyumba hata nyumba, wanakuta watu wamekaa wametulia. Jamani, vipi? Kila wakimtazama mtu anamuona wa kawaida, kumbe Tupendane huyo, Tupendane huyo bwana. Wazungu walikuja kulijua lile suala, wakamwita Karume. Karume akajibu, watu wangu hawana matatizo isipokuwa wanachokozwa. Wazungu waliona kuwa Waswahili ni wengi na wana nguvu kuliko Waarabu. Wazungu waliongeza vikosi na Karume akawabonyeza Tupendane na kuwaambia tulieni, kwa sababu sisi hatuna ugomvi na Mngereza. Huyu akipeleka simu tu Uingereza itaja kikosi hapa, sisi hakuna tutakachofanikiwa. Muwe shwari kweli, watu wakawa shwari kabisa. Sasa watu walipoona hawa watu wametulia na haya mambo yamekwisha, ikabidi wale watu waondoke waende zao, nyuma ukawa na utulivu. Karume kama alitaka serikali Juni alipindua, lakini alimwogopa Mngereza. Sasa Ali Muhsin alitaka Mngereza aondoke kwa kuwa yeye ndiye anayetuharibia sisi wenyewe kwa wenyewe tutaelewana. Karume alimcheka akamuuliza, umefikiri Ali Muhsin? Akajibu, nimefikiri. Umefikiri? Nimefikiri. Ali Muhsin akasema sisi kwa sisi hatugombani. Wakatiliana mkataba. Kina Hanga hawakuwa na Tupendane. Tupendane ni wa mwenyewe Karume tu peke yake na vikosi vyake ambavyo alivyokuwa ameviteua. Shughulikieni swala hili kwanza, mzee Isa, halafu kaja huyu ninokuambia Muhamedi Mkunjeke Mdengereko, huyu anatoka Rufiji, akaruka Mfaranyaki, yaani Mfaranyaki ni Mngoni. Hawa watu watatu hawa. Mfaranyaki alikuwa Tupendane, lakini Tupendane yenyewe alikuwa chini ya mzee Karume. Ripoti za kukutana Kisasi na nani na nani, yeye anakwenda anawakilisha moja kwa moja. Kama Mfaranyaki hayuko, Mkunjeke anaingia na Isa au Isa anaingia. Watu hawa watatu, Mfaranyaki alikuwa karibu sana na mzee Karume, baadaye alirejeshwa Songea. Saidi Washoto alitaka kuingia katika Tupendane. Mzee Karume akamwambia ah, hapana, kwa sababu alimuona huyu ni Mnyamwezi, hana ukweli. Kaujore kaja kuingia mwisho Tupendane. Mwisho sasa hawezi kuvaa suruali buga mtu mzima. Tupendane akijua tu nini kinaendelea. Hamidi Ameri alijua, samani kidogo, imeruka, naomba radhi, imeruka kidogo, imeruka kidogo. Ah, Hamid Ameri alijua tu kwamba wako wa Tupendane na mwenyekiti mwenyewe ni Karume. Waliokuwemo Tupendane: Ibrahim Makungu, Musa Maisara, Antoni Kisasi, Yusufu Himidi, Sefu Bakari. Hawa watu watano hawa. Bwana wewe, Yusufu Himidi aligeuka moja kwa moja, kwani hizi silaha akileta nani? Yeye alikuwa dereva public. Kuna wale chipukizi wanaovaa maboga majiani, wale mbali wale, kuna magwiji hawakutaka wao kuvaa maguo yale hata siku moja. Kwenye mapinduzi ya Zanzibar, mzalia wa Zanzibar hakuaminika kabisa, kwa sababu mzee Karume alisema damu nzito kuliko maji. Mapinduzi yanataka kufanywa wakishiriki watu wa Zanzibar itavuja, na sababu kuwadodoa watu wa bara. Alijua tu hawa wakisema tufanye watafanya, Mzanzibari akisema tufanye atarudi nyuma. Na mfano mmoja ulionyesha, Hamidi Ameri alisema Muislamu kuua haramu, watu wakastaajabu. Muislamu huyu leo kaja kawa memba Baraza la Mapinduzi, imekuwa vipi? Sasa hii pesa anayokula si haramu? Kumbe ilikuwa nini? Moga. Mikidadi ni mtu wa Tanga, Songoro Kiragwe ni mtu wa Donge, lakini ana asili ya Kibara. Mzee Karume akisema Wazanzibari waliokuwa hawaaminiki sio nilokuwa nao mimi mikononi mwangu. Mizizi yao ya karibu si hapa Zanzibar, inatoka bara. Hafidhi Selemani Mdigo, Hafidhi Sulemani Mdigo yule, Bavuai yule ni mtu wa hapa, kazaliwa hapa kama sisi, baba yake kama si baba yake basi babu yake si mtu wa hapa. Hakuaminika watu wa kusini, Makunduchi na Pemba ndo kabisa. Kwenye listi ya wazee wa mapinduzi Makunduchi yule mle hayumo. Huyu Ibrahimu Amani katiwa tu, hakushiriki mapinduzi kabisa. Bambi wako wapinduzi, Bambi hiyo Kinyasini, Mkwajuni palikuwa na wasiwasi, wakadokolewa kidugu ki- wakadokolewa kidugu Kidoti, wakaja kudokolewa kidugu wapi Donge, wakadokolewa kidugu Mfenesini, wakaja kudokolewa kidugu jimbo la kati hilo hapo Dole, hii mpaka kuja kufikia wapi Bumbwisudi mpaka Ndagaa, kwa sababu kule ni mchanganyiko wa watu wa bara, jimbo la kati hilo. Sasa Wazanzibari watakuja itazama historia ya Ikulu kwa sababu zile picha zote zile wanajua huyu ni mtu wa wapi, huyu ni mtu wa wapi, lakini wengi wao wamemba Baraza la Mapinduzi ni wa bara. Mzee Thabit Mapinduzi hakushiriki, lakini kujua anajua, lakini yeye huyu hakuwa memba Baraza la Mapinduzi. Sasa pale pameshajitenga. Sasa historia chanzo chake hawakindakindaki kutoka bara ndo waliolianza suala hili. Wazanzibari kuwakera kitawakera, lakini hilo suala limeshatendeka na wao hawakushiriki, ndo ukweli wenyewe, kwa sababu mngelikuwa mmeshiriki ndio mbona walioshiriki hawakutengwa? Ehe, sasa watakuwa na masuala wengine watataka kuuliza, watakuja kuuliza kama hakushiriki humo, lakini mapinduzi ni yetu sote, hukuaminika kiromoromo na madhehebu ya Kiunguja tunajuana, unamwangusha. Wengi wa watakaokuja kujua ukweli wataupenda, kwa sababu kuupenda kwenyewe, kwa sababu nini? Hasa kwa upande waliokuwa wamedhulumiwa wazee wao wana mapinduzi, watasema nyinyi mmeyatembea na mnayetembea na mabenzi nyinyi bwana, baba zenu sio waliofanya kazi, sio waliofanya kazi hizo bwana. Waliofanya kazi hizo ni baba zetu sisi, lakini nyinyi mmevamia tu, nyinyi virukia, nyinyi bwana virukia. Sasa wale watachukia.
Kwa sababu nini? Ureda wa bure. Sasa hawa wenye uchungu ndio watakaofurahia. Hatukufikiria sisi yatakuja kufunguka haya, bora yalivyofunguka bwana. Watatuambia hawa bwana, ukweli wa mambo si huu bwana. Sasa utakuja kukuta wengi wao, hasa hususan mashamba, wengi wao basi watafurahia, kwa sababu humo ndimo walikotoka watu ambao waliofanya kazi hii mashamba, kwa sababu hata hao watu wa bara naokwambia wametoka mashamba ati hakuna mtu wa bara aliyekaa hapa mjini, wote wameelekea sehemu za mashamba mashamba huko. Sasa mule wamezaliana na watoto wao. Ndo maana Joseph Balo akasema nchi hii mtihani. Kwani ni Joseph anasema he, Makonde songa mbele, kumalizika mapinduzi, Makonde kaa pembeni, hufai. Na leo utakuja kukuta Makunduchi hawezi leo kujitamba kama si Mzaramo. Si kweli, Makunduchi wote Wazaramo. Kunduchi hii ndio walikotokea. Hii mambo Shirazi, haya Shirazi Pashia aliyomo hatoki na asiyekuwemo haingii. Serikali watakipokea kitabu kwa mikono miwili, watakisoma japo kidogo, watakuja kusema hii sasa funika kombe mwanaharamu apite, hii sasa imeshakuwa ngomo, ngoma ndo hii. Wataisoma ile historia, watajua tu hii ndiyo historia ya mapinduzi. Wanyonge kitabu kitawasaidia, lakini iliyokuwa mijoga na misomi watasema huyu sasa bwana, hasa kula yetu sasa inafichuka, hasa hapa hii kula hasa inafichuka hii, tutakuja kuonekana sisi virukia sasa. Hasa kitu kimeshatoka, hakuna la kuzuia, hakuna wa kukizuia. Labda serikali iseme hiki kitabu hivi kwanza bwana hapa, ngojeni kwanza bwana. Lakini sasa kikizuiwa hapa, huko nje, je, watu watataka kujua mbona hiki kitabu kinazuiwa? Kwa nini? Kina nini ndani? Wanakitafuta. Ikiwa watakipata Kenya, watakipata Uganda, watakipata bara, hasa watakisoma wale. Ah, serikali ya Mapinduzi ndo maana ikazuia, kwa sababu kumbe haki za unyonyaji hizi kumbe hazikuanza leo bwana. Unaona watu walivyowanyonya watu hawa, kumbe huko nyuma kuna haki zao wameshindwa kuwapa. Swala hilo usio na wasiwasi nalo. Tulikuambia sisi si wenda wazimu, watu na akili zetu timamu, na hiki kitu umekifanya. Mtu aliyefanya haogopi kusema, anasema hivi hivi, hiki nimefanya, ah, hiki sikufanya. Sasa mimi nitakuficha wewe, Mwenyezi Mungu anafichika. Watu wanakufa midomo wazi, wanasema ah, mimi mapinduzi nakufa na wacha watoto wangu masikini, huku waliokomboa nchi wanakula majani, hawako radhi. Tukamate mavi kwa mkono na njia tunaiona. Hakuna hiyo, hamna, hamna. Maadam njia wazi bwana, twende njia iliyonyooka, sio tupinde pinde krosi. Hamna, watu watajiweka sawa, ndo watakapojua do kweli ndo hii hapa. Sasa hivi jamani, tujirekebisheni haya mambo yetu, tujirekebisha. Waliokueleza si wenda wazimu, watu na akili zao wameishi na wakayaona yale mambo yaliyotendwa, wamefanya madhara yake, raha yake, tabu yake. Sisi tunapokufa wallahi tunazikana wenyewe kwa wenyewe, sisi wenyewe tunaingia vichochoroni, bwana we fulani, tukishakufa tunakamata na mashati, tukope, tunyang'anye, tutalipa sisi, lakini huyu mzee tu, huyu mtu tumzike. Watu wengine tunakwenda kuwazima sanda msikitini, hafu tunamzika mwenzetu, hafu tunarudi tunailipia ile sanda. Naam, huo ndio mwisho wa mlango wa nne. Tupendane wa Afrika. Tumefahamu. Yes. Walikuwa sisi. Halo, ulikuwa nazungumza peke yangu? Jamani, mnanisikia jamani, mnanisikia?
Unasikika Sheikh Mohamed, endelea.
Shoman Zain.
Said, nasikika vizuri sana, shukran.
Ah, okay. Ah, okay. Na sababu tumemaliza kusoma mlango wa nne huo, Tupendane wa Afrika. Tumemaliza kusoma mlango wa nne huo.
Sasa hapa tulipanga vipi jamani, tunaendelea au tuna discuss? Mi ningependa tuendelee, mnaonaje?
Naona kwamba kuna mambo yametajwa humu ambayo ni very interesting manake kwa mfano kwamba hili kundi la Tupendane na kushiriki kwake kwanza kwenye mauaji ya moja moja na alafu kushiriki kwake kwenye mapinduzi na mauaji yaliyofanywa mwenyewe Mzee Karume, na kwamba walioyafanya wameyafanya kwa baraka zake katika mauaji, kwa mfano Juni 61, na pia ukilinganisha na hali halisi ya baada ya hapo, kuundwa kwa makundi yanayoitwa mazombi, majanjawidi, watu kama hao. Kumbe ni historia ya Zanzibar inajirudia tu, kuundwa kwa makundi ya watu wa aina hiyo na matendo ambayo wanayafanya. Lakini sijui mnasema kama tuendelee kidogo kwa mlango uliofuatia unaokuja, mlango wa tano, Sakura sadaka ya Tanganyika, au tuna tuishi hapo tuendelee na majadili, manake tumeshatumia almost dakika 40 na kitu kusoma mlango huo mmoja.
Mi nafikiri tungeendelea kidogo, au unaonaje?
Sawa, tuende
Tuendelee kidogo, bora hata nusu mlango tukisoma itakuwa bora.
basi, tuende katika mlango wa tano. Tunaendelea na mlango wa tano, Sakura sadaka ya Tanganyika, ndio unavyoitwa mlango huo, na huu umeanza na nukuu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo inasema, haya ndiyo maumbile ya uhuru, lazima upiganiwe na ulindwe na wenye hamu nao. Uhuru wenye kupiganiwa na watu wa nje unakwenda kwa watu wa nje. Mwisho wa kumnukuu. Maelezo madogo kabla ya kusoma kwamba maelezo yaliyo muhimu yanatamkwa na mzee Muhammad Omar ambaye amehusiana na Chifu Mkwawa pia anajulikana kwa jina la Mzee Mkwawa. Mzee Mkwawa alikuwa karibu sana na hayati Oscar Kambona na alikuwa mhusika mkuu wa kuwakusanya watu kutoka mkoa wa Tanga kuwapeleka Zanzibar kupiga kura kabla ya mapinduzi ya 64 na kuwapeleka wafanyakazi kutoka mashamba ya mkonge ya Tanga kushiriki mapinduzi ya Zanzibar. Haya, anaendelea kuzungumza sasa hapo. Anayozungumza haya ni huyo mwenyewe mzee Mkwawa au jina lake halisi ni mzee Mohamed Omar. Anasema madhumuni yetu ni kutafuta historia yetu ya Kiafrika, matokeo yaliyotokea baina ya visiwani Zanzibar na Tanganyika mwaka wa 1960 kwenye mwezi wa tisa Septemba kama hivi, walitolewa vijana wawili kati ya Zuberi Mtemvu na Chipaka kuja eneo la Wete Pemba kuja kufanya kampeni. Hawa walichukuliwa na chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP kuja kufanya kampeni ili kuonekana chama cha TANU kibaya. Zuberi Mtemvu alisema mnachokifata si chama cha haki, mnachokifata si chama cha haki. Mnafikiri ule msikiti mkubwa uliojengwa Tanga msikiti, lakini si msikiti ule, wanasali Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo kama mnafuata TANU mmepotea ndugu zetu, ndugu zetu wa visiwani. Nyinyi ni Washirazi waumini, leo mnaweza kuungana na chama dhaifu kama TANU ambapo kiongozi wao hana maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo nyinyi, ule msio msikiti, na kama yupo ambaye anaweza kuhakikisha kwa ule ni msikiti, kwa hivyo ajitokeze. Kwa hivyo mimi nikawa nijitokeze, nikasema mimi ninauelewa sana, nawaelewa watu waliokuwa wameshuhudia kuwa ule ni msikiti wakaukubali. Wa kwanza ni sultani mwenyewe Abdallah bin Khalifa, ni mmoja alioalikwa kufungua huo msikiti, msikiti mkuu wa Ijumaa wa Tanga. Kwa hivyo mimi nikaeleza Sayyid Abdallah alikuwepo, Sheikh Abdallah Saleh Farsy alikuwepo, Kabaka kutoka Uganda alikuwepo. Nasikitika kusikia ati ule si msikiti. Kwa hivyo kama siku hiyo ndipo niliposema kama ni hivyo, watu hawa watatu walitanasar wakafata dini ya Kikristo kwa sababu wamemfata kiongozi wa tano wa Kikristo. Kwa hivyo hapo niliona uchungu, nikakata kadi ya Afro Shirazi siku hiyo nikawa mwanachama rasmi. Kwa hivyo hata shughuli zangu mimi nilikuwa ni mjenzi kama subcontractor, nikichukua majumba kujengesha, nilinyimwa, nilinyang'anywa kabisa shughuli zote, nikafutiwa. Sasa kwa Zuberi kusema hivyo, alikuwa akanunuliwa, akaona awafurahishi na bwana, lakini ana hakika kuwa yeye Zuberi ule ni msikiti. Lakini kwa sababu ya mambo ya kampeni ilibidi azungumze hivyo apate haja yake. Baada ya hapo mkutano ukafungwa, watu wakarudi, na mimi nikawekwa kituoni Wete, nikahojiwa, umetuharibia kampeni yetu, wewe hufai. Nikaandikwa, nika Nikatiwa katika Tanganyika Standard ili nisafirishwe, wakati niliishi katika hapo pahala si chini ya miaka 15 niko hapo hapo Pemba. Kwa hivyo nilipokuwa nimenyimwa kula kitu, hata nikienda dukani kutaka kitu japo kipo naambiwa hakipo, nikawa nadhalilika, nikatafuta mashua, nikapanda, nikarejea Tanga. Ili kurejea Tanga nikafika ndani ya mikono ya serikali, nikahojiwa, nikakamatwa immigration, passport sina. Wakati ule mkubwa wa immigration wa kwanza alikuwa Alkabeza wa mkoa wa Tanga, Mnyamwezi huyu. Kwa bahati asubuhi nikaachiwa, nikaja zangu nyumbani. Kufika nyumbani si nikakaa kiasi ya wiki moja ya mapumziko, nikafuatwa na mkuu wa mkoa pamoja na wazee watano. Nikachukuliwa ofisini kwa mkuu wa mkoa marehemu Bwana Jumanne Abdalla. Akanambia, tulikuwa tunataka mtu anaweza kuijua Unguja na Pemba vizuri, kwa hivyo tumefurahi kukuona wewe. Kwa hivyo mzazi wangu akanambia, utatumikia kwa vile unaelewa, utatumika kwenda lolote la kule na kulielewa tutakalipata sisi hapa. Kwa hivyo alikuwa mzee wangu hasa alonizaa mwenyewe mzee Omari na jamaa yangu mwalimu Mlihimere na wengineo kina Abdallah Saidi Sembe, kina Kisenge, waziri huyu alikuwa. Kwa hivyo nilishughulika, nikaambiwa nirejee Unguja. Kwa hivyo nikakubali kutumika, nikaambiwa utakwenda Unguja pamoja na vitu vyetu hap, kama barua hivi, security inaweza kujua siri hizi, kwa sababu security ina vyombo vya mivuke. Barua inachanuka wenyewe ikasomwa, halafu ikarudishwa ikafika mahala. Tunazungumza mwaka 62. Kwa hivyo nikaanza kushughulika kwenda kule, nikapeleka barua kama kule kama kumtambulisha huyu kuwa ndiye atakayekuwa anawasiliana, na nilifika ofisi Kijangwani na nikapokewa vizuri sana na waheshimiwa kina Aboud Jumbe, kina Saleh Sadala, wengi tu. Barua zinatoka huku na mwenzetu mkuu wetu wa safari alikuwa ni Master Oscar Kambona ambaye alinichagua mimi na marehemu Isa Mtambo, lakini ilikuwa lazima tukutane kule Zanzibar. Kwa hivyo mimi nikaambiwa nikutane na Isa na ninaweza kumpa maelezo yangu niliyoyagundua mimi kule ayapeleke moja kwa moja kwa Oscar. Hata ndipo niliporudi tena ndo tukaanza kampeni ya kuona katika uchaguzi wetu kuiona hali ya Unguja na Pemba kwenye uchaguzi umeingiliana na sultani kauvalia njuga. Kwa hivyo tulipata ari, tukaona kwanza tutetee Afrika, itabidi nami nijitolee hali na mali. Kwa hivyo nikarudi Tanga, nikawaambia hali ya huko ni ngumu kwa sababu ufalme umeingilia kati. Hili swala ni gumu. Sasa lazima haya yetu tuchukue ziada. Kukaa kuendelea kiasi cha miezi 2, uchaguzi karibu, ZNP wakaanza kuchukua watu kujaza majimbo kutoka Kenya kuwatia Zanzibar. Kwa hivyo tukashtuka na sisi tukaanza kuomba misaada Tanganyika kupata watu wa kuweza kuwachukua na kuweza kupiga kura. Kwa hivyo tukaweza kuchukua watu kutoka Tanga, vijiji vyote vya Tanga wanaojua lugha lafudhi nzuri ya Kiswahili inayofanana na Kiunguja. Kwa hivyo tukafanya hivyo, tukawachukua wake, waume, vijana, wavulana wanaojiweza. Kwa hivyo tukapeleka Pemba na Unguja, vijiji vya mkoa wa Pwani wote, mikoa ya Pwani na waliokuwa lugha zao mbaya, tulikuwa tukishawatia Unguja, tunawatia chuoni mule ndani ya nyumba tunamwaweka, na tulikuwa tunatumia kuwapa kila mtu mwana wa Afro-Shirazi, kumpa watu watano alale nao 10, na wanafundishwa Kiswahili safi na kigezo kiliokuwa cha madhumuni kilikuwa ni kigezo cha kuweza kutaja halwa, kutaja bizari, tangawizi. Kwa hivyo walikuwa wana uhakika hawa watu wa Unguja kuwa watu wa bara hawawezi kutamka Kiswahili kama hicho. Kwa hivyo tulifuzu katika watu tunaokwenda nao, wakaweza kutumia lugha vizuri, walipita. Ilikuwa sentensi yao kabla ya kuingia katika kuandika, kutaka kwenda kupewa cheti, tiketi ya kwenda kuvote, unaambiwa taja swala hili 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 inaitwa nini, majina yameandikwa, hii taja hii ni halwa, tangawizi, bizari. Kwa hivyo walipita kwa sababu tuliwafundisha si chini ya miezi mitano sita, tumo ndani ya kuwafundisha lugha ile mpaka wakaelewa kuwaita watu kwa lafudhi za Kiunguja, japo wengine walikuwa wakijikwaa, lakini ilikuwa si rahisi kumtambua. Kwa hivyo tulifuzu, tukaanza kuingia, tukakaa kitako. Sasa kabla ya kura, tulipoona kuwa sasa vipi tutapata wanachama wengi katika upande wa Pemba, ikabidi tuwalishe yamini, kwa sababu wote wa Pemba walijihisi ni Hizbu Watan, ZNP wote. Kwa hivyo pamoja na ZPPP wakijifanya wao ni Washirazi, si wa Afrika. Kwa hivyo sasa mtu alipokuwa akitaka ingie chama, tukifanya kampeni aingie cha Afro Shirazi, tunampigia kampeni, tunampigia kampeni, Tunampa msahafu aape, wallahi billahi tallahi, mimi nitaipigia kura Afro Shirazi hapa, kama kuna sadaka ya kumhangaisha tunampatia, na awe na wazimu akiiunga mkono Hizbu, awe akili zake si timamu. Wengine walitupigia, wengine waliona haiwezekani. Kwa hivyo tulifaulu sana, hata vijiji vilivyokuwa vigumu. Kijiji kimoja cha Ole na Kangagani kilikuwa kigumu sana, kwa hivyo tulikwenda mimi pale nikaitwa Tindo, nikaipaua nikajenga shule ya pale pale. Nilifanya vituko vyangu, pesa ya pale yote nikaiwacha pale, nikanunulia wanawake pale nguo, nikaweza kupata wanachama pale, na nilikuwa hakuna. Kwa hivyo tukamwita mzee hayati Karume akaweza kuingia Kangagae, nadhani Kangagani hii, na kufanya mkutano mkuu, tukaipata Ole. Baada ya kufanya hivyo, akajua nini mimi nilofanya hivyo, hakuwa alofanya isipokuwa yule fundi alioletwa. Kwa hivyo ikabidi mimi nitoke, nikaja kijiji cha Ole Dodo pale usiku wa saa 7 nikatoka ili kufanya kampeni zangu, nikakamatwa kijiji cha Machomane, njia ya kwenda uwanja wa kutua ndege vitongoji. Nikakamatwa hapo, nikakamatwa na gari la Mohamed Ahmed Nasor Mazrui, ndo lilokuwa ni gari lake, na vijana kina Mtendeni, kina wengi tu, kina Mkomi, kina Khatibu. Nikakamatwa nikarudishwa Ole usiku huo, nikatiwa kula rangi, nikapigiwa beni, nikaitwa kitimbakwili cha Tanganyika. Kwa hivyo nikakokotwa, nikapigwa sana, nikatiwa pilipili, lakini kwa bahati nzuri kulikuwa na inspekta wa Kingazija aitwa kama Hamisi hivi, kile kifupi, pamoja na chini yake Master Benecto. Pilipili lilipakwa mwilini. Kwa hivyo kupelekwa Ole nyumbani kwa candidate, mgombea mwenyewe anayesimamia uchaguzi, yule ndiye atakayechaguliwa, Sheikh Rashid Hamadi. Wakaanza kupiga kelele, wakamwita kwa jina lao la kichama ya Zaim, wakapiga kelele Hayen na Mkashkash. Kwa hivyo tumekikamata hichi kitimba kweli. Mimi nikatamka nikamwambia na kusikitika, Sheikh Rashid, hujapata kutawala, unaanza kuua. Ukitawala utakuwaje? Wewe unaamrisha kikundi hiki kinikamate na kunitesa. Kabla ya hapo, baada ya kumaliza hapo, wakaingia yule inspekta pamoja na wa chini yake Master Benecto, wakamwambia unafahamu swala kitendo kinachopita kinopita kisheria, unawezekana kuwa kesho usisimame kwenye uchaguzi. Kwa hivyo hichi kitendo kiondoke. Kwa hivyo Sheikh Rashid akatoa amri pale pale, mwachilieni. Mimi wala sikuwatuma mie, mmejifanyia kwa hamasa zenu na ari zenu tu za kisiasa, lakini mimi siwezi kuamrisha kitendo kama hicho cha haramu. Kwa hivyo nikaachiwa, nikarudi, nikapelekwa hospitali Chake Chake, nikahudumiwa na kijana huyu alikuwa ni dresa msaidizi wa daktari anaitwa Hassan Almardhi wa Mtambwe kwao. Kwa bahati palikuwa na daktari mmoja wa Kiarabu, Dr. Mahfudhi, kwa hivyo alinisaidia sana, shukuru. Nikatiwa malhamu, nikatoka malengelenge maji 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 kwa lile joto la pilipili, na mpaka leo mbavu mbavu hivi ninavyozungumza hapa, mpaka leo mbavu mbavu wazanibana bana kwa sababu zisizokuwa za kawaida pilipili. Kwa hivyo nikaachiwa. Kuachiwa hasa mimi wakanitia moto zaidi. Hapo nikapamba moto, nikachukua hatua kubwa sana ya kuigombania Afro Shirazi kuliko hapo kabla. Ndipo nilipoweza kuja huku, nikarudi Tanganyika, nikaanza kuchukua watu kwenda kufanya kampeni na waorganize watu, nikisha waorganize na wachukua na wapakia ndani ya magari watu wa town mjini pale, na branchi yangu ilikuwa ni ile ya chama cha wazungu Magiriki, barabara ya 14. Kwa hivyo nikashirikiana na chama cha wafanyakazi Tanganyika Federation, kiongozi wake Bwana Victor Mkelo kaweza kunikusanyia watu kufanya kampeni na kuweza kupata watu, nikawa napakia hapa kwenda nao kutoka barabara ya 14 headquarters makao makuu, naenda nao moja kwa moja, napita njia ya Pangani, kijiji cha Kipumbwi. Nilikuwa nikipakia ndani ya mabasi yanayoelekea njia ile Pangani na kutoka mashamba ya mkonge. Mabasi kutoka Tanga yalikuwa ni gari ya Abdallah Saidi marehemu sasa, magari ya kina Hasnu Hashu Suleiman, mabasi ndio yaliokuwa wakati huo yapo, na magari mengine yote yote yale yanayoelekea njia hiyo walikuwa watu wanarukia, hata magari ya mizigo, sio lazima basi. Kwa hivyo nikatia watu kwenda kuandikisha na kuwarudisha na kuwapeleka tena, kutegemea chaguzi zilivyokuwa. Tulifanikiwa na kuwatia watu kama waliofanikiwa wao Hizbu. Kwa bahati tukafuzu, tukapata viti vya kutosha, ikawa viti samahani kidogo, mwenye nyimbo aliingia kidogo. Ikawa viti vilivyotuangusha ni viti vya Zanzibar and Pemba People's Party, viti sita. Tukasema tutafanikisha, tukamfuata mwenzetu Mohamed Shamte, tukamvika buibui, tukaja naye Yasu mpaka kwa mkwewe Othman Sharifu. Akatujibu kuwa hata mkinipa utume sitaweza kuwa pamoja na nyinyi. Maneno haya aliyasema nyumbani kwa mkwewe Othman Sharifu.
Na juhudi hizo zote alizifanya Othman Sharifu kumchukua mkwewe, akashirikiana na wenzake kina Mdungiusi, kina Saleh Sadallah. Karume akajitolea kuwa uongozi wote nitakupa wewe, mimi niwe chini yako au niwache kamwe, niwe mtu wa kawaida, lakini serikali iongozwe na Waafrika. Shamte akakataa, hata mkanipa utume, nasema tena. Shamte alisema sitaki tu kuungana na watwana kama nyie. Sababu zake hatukuzielewa, lakini mwanawe Baraka tulikuwa naye ndani ya chama. Katika watoto wa Shamte wote waliokuwa mstari wa mbele ni Baraka Shamte. Ndipo ilipofanywa coalition kuungana ya kuunga chama chao, iwe siku hiyo ndo walete tarabu kutoka Cairo na wageni mbalimbali wa Kiarabu na Waarabu wengine wa Pangani na Ithna Asheri wengine wa Pangani walihudhuria. Mimi nilisema hapa, niliwaokoa hawa watu nikawatetea kwa vile hawajitambui, nikawaona kama wapumbavu tu kujitia ndani ya mambo yale, kwa vile nawajua ni watu wa huku Tanga. Niliwa, niliwatoa raha leo, nikalala nao kama wiki mbili tu tatu hivi, nikawasafirisha wakarudi Tanga. Kwa hivyo niliwasaidia, na niliporudi Tanga walinishukuru kwa kuwasaidia kuwatoa katika kama hiyo, na huku tulikwisha unda huku nyuma, tukishindwa tufanye nini? Kwa bahati mbaya waliweka kuwa tarehe kadhaa walipanga ndio wazee kusherehekea hivyo vitu. Kwa hivyo Afro Shirazi ikajiandaa lolote litakalotokea, lakini serikali tuchukue. Kwa hivyo ndo vijana wakajitolea kuivamia serikali, wakaingia ziwani, wakaingia mtoni, magereza, raha leo. Tukakaa ndani ya mwafaka wetu, tukafikiri katika huo mwafaka, tukafikiri nani ataweza kuleta tishio, ndio tukamchagua John Okello kwa sauti yake ya kibara mbaya ya kutisha, hajui kusema vizuri, itawatisha Wazanzibari. Huyu John Okello akifanya kazi kwa Ahmed Nasor Mazrui na alikuwa ni mgeni kutoka Uganda. Baada ya mapinduzi kupindua kufanikiwa kwa magongo yetu, tulipanga askari wa polisi, magereza, tulikuwa na vijana mle ndani, tuliwachomeka wajifanye ni ZPPP wapate kazi ili tupate usiri wa ndani. Kwa hivyo walitusaidia sana. Wakati hawa wanakwenda kufurahikia furaha yao huku nyuma, tulikuwa tuna mabaruti yetu tukayatia katika mageti. Mwafaka wetu ulikuwa ni usiku wa manane, tukayafyatua, tukawasha boma la mtoni likaripuka. Vijana masikini waliokuwa wamewekwa na Hizbu, vijana wadogo wadogo wakashtuka, vijana wa Afro Shirazi wakaingia ndani, wakavamia, wakachukua silaha, wakaanza kuteremka kwenye starehe, tukateka. Kwanza ilianguka mtoni. Yale mabomu zilikuwa ni tambi za kuvunjia mawe majabali, ndo zilizochomwa katika mageti. Tambi zimechukuliwa kutoka Tanganyika, tukazipeleka kisiri chetu bila ya serikali kuelewa. Mkono ni Tanga, mapitio ni Tanga, na wengine kutoka Bagamoyo wakawa ni Abdallah Kheri, kijana wa Unguja. Abdullah Kheri alikuwa akipeleka watu, alikuwa mfanyakazi bandari Dar es Salaam, lakini kwa hamasa ya uchungu wa kampeni, kwa kuwa ni mwananchi alijitolea. Alikuwa anachukua watu kutoka bandarini, vijana wa Kiunguja na vijana walio bandarini Dar es Salaam na vijana wa Dar es Salaam wanaojua lafudhi nzuri, akawapeleka Unguja na akawatafutia malazi pale mpaka siku ya uchaguzi, mpaka mapinduzi. Basi kwa hivyo tukafanikiwa kupata serikali. La ukweli utaweza kuona kuwa wengine hawaelewi, wakaona labda Waunguja ndio msaada wamejitegemea wao peke yao kwenye mapinduzi, lakini utakuta si kweli, kwa sababu kama ni Waunguja wenyewe hawawezi kitu, kwa sababu kwanza ni woga, hawakuzoea mambo ya harakati. Kwa hivyo ilikuwa kama ni wao, ilikuwa haina maana kwenda kusaidiwa kuandikisha kura wala kusaidiwa Makonde kujitia vijana kupindua, wakashirikiana. Kuna Wamakonde waliokuweko kule, kuna Wamakonde waliotoka Tanganyika na walikuwa wanatoka sehemu za Sakura, wanatoka Ruwazi, Amboni, makabila mengi tu. Kulikuwa na Wamakonde, Wangindo, Wayao, Wamwera, Wahehe na Wanyamwezi wengine Smilo wengi tu kama akina Hamis Darweshi ni Myao, Mohamed Kaujore, Mohamed Mfaume Makonde, watu wa Mtwara. Kwa hivyo hao wote Mungu aliwajalia mapinduzi, walipata nafasi ya kupata vyeo. Tekniki za Afro-Shirazi ziliwafanya wote wapewe wenyeji, uzalia, wawe ni wenyeji, wanapewa mababu, wanafundishwa kupewa babu na kumtambua sheha wa zamani. Yule sheha aliyopo sasa apewa sheha wa zamani, aseme wewe ni mwenyeji. Haya yalikuwa ni mahoji ya katika kupiga kura, kufanya mtu mwenyeji. Unaambiwa sheha wako nani? Fulani Magaramwadi aliyemzaa fulani ndio babu yake fulani. Yule sheha aliyopo akitajua yule anayeunganisha hawezi kuhoji, katajua babu yake. Kwa kuona Tanganyika visiwani wote wanaodai uhuru ni Waafrika. Kwa hivyo walikaa viongozi wakawa wanakutana, tutashinda au tutashindwa, tukishindwa tufanyeje? Ndipo wazee wakakaa kitako, wakaziba macho yao na mashikio, wakaweza kuwaachia vijana walio na ari kuingia. Wakati huo kulikuwa hakuna serikali ya Tanganyika, kulikuwa serikali ya koloni haijahama. Mwaka 61, miaka 60 Tanganyika inapata uhuru. Mwaka 61 Tanganyika inapata uhuru wake.
Kwa hivyo ikafumba majicho, ikawaachia uhuru bahari, ikawaachia uhuru bahari ile, vinavyokwenda madhali vinakwenda upande wa Afro Shirazi, watu wazibe macho wasione wala nini, ili kuwapisha Afrika wapate hatua ya kujitawala. Kwa hivyo vijana waliingia na shauri walikata kitako, tukishindwa walikaa pamoja kupeana mawazo, tufanyeje mpaka tushinde? Hakuna. Wakaamua hakuna. Kama hakuna, tukiwavamia Waunguja wana kitu gani? Basi ikatokea kikundi kikakaa kitako cha makomrade wa Youth, na Youth League. Vijana wa Youth League ni vijana wa Afro Shirazi, wakaamua twajitolea hali mali nafsi zetu. Kwa hivyo wakaanza, ndipo kilichopangwa hapo tena kikundi cha kuingia, watakuwa hivi, hawatakwenda bomani, hawatakaa boma hili. Ikapangwa ikaenea. Sasa ikawa watu wanakula doria katika zile sehemu kutizama utaratibu. Wakati huu vipi, kuna nini, kuna walinzi gani? Kwa hivyo wakapata fursa, wakajua kumbe tukija hivi tufanye hivi tutafanikiwa hivi. Lakini humo ndani tuna watu pia wanaojua hilo litakalotokea katika hiyo hiyo serikali ya mfalme, kuwa kuna watu wetu kina marehemu Sheikh Daud Mahmud kwao Kilwa ni katika hao. Watu wengi karibu Unguja wamechangia suala hilo. Vimezikwa vitu mpaka njia za panda katikati, watu wamepiga makafara ya kuwashona mpaka paka macho. Ni ya kuwa kubwa Waarabu wapumbae serikali wasiweze kabisa, wasiwaze kabisa, wadharau kila kitu. Hilo ndio lilofanikisha, hakuna kitu kingine. Kikao kikuu cha kuweza vijana kuchukua mazoezi wa kibara na wa kivisiwani pamoja yalifanyika mbuga ya Sakura, tukichukua askari walioachwa vita, waliostaafu, tukawapa mabunduki nne tano huku na kule, kufundisha namna ya kufyatua bunduki, japo ilikuwa hatuna bunduki, lakini ilikuwa hayo mazoezi yalifanyika pamoja na kina Jimmy Ringo Juma Maulidi, ambaye jina lake ni Juma Maulidi Juma. Wakishaona kuwa hatuna vitu vya kupata, ndo tulipoamua tutakapovamia tutapata bunduki, iwe wawili watatu wanaweza kuzitumia. Walikuwapo watu kama watu 150 kwenye mbuga, walikuwa wanakwenda kikundi cha watu 10, wanarudi, wanakwenda wengine, wanarudi, sio wote kwa pamoja wanashughulika hizo habari. Walioonekana wameshajua wanakwenda zao, wanavushwa wanakwenda zao, waliozoea wanavushwa wanakwenda zao, hawana silaha, hawana chochote. Kitu kilichotumika kupindua serikali ni mapanga, shoka na mishare, ni pinde hizi. Ni hivyo na hivyo vimetoka ndani ya Zanzibar na Tanganyika, vimenunuliwa na wakapewa watu waliokuwepo kina Jimmy Ringo, akina Hamisi Hemedi na vijana wengine. Viongozi wakubwa ni hao. Tulikuwa katika mwaka 1962 Jimmy Ringo alikuwa yuko Tanga, barabara ya 13 kwa fundi Kidere, halafu akarejea kisiwani Zanzibar. Ndani ya kufanya organization, maana yake mipango ya mapinduzi, ikabidi yeye achaguliwe awe Sakura, yaani kuwashughulikia vijana watakaokwenda kupindua serikali ya Zanzibar kwa hali na mali, wakiwa hawana silaha yoyote isipokuwa mapanga, marungu, mashoka, pamoja na wenzake kina Musa Maisara na Abdalla Kheri. Musa Maisara alikuwa ni kiongozi mkuu, wa pili ni Jimmy Ringo. Abdallah alikuwa akitokea katika safari zake Dar es Salaam, anakuja Tanga, anafika Sakura, halafu yeye alikuwa ni msafirishaji pia vijana kutoka Bagamoyo kupitia Fumba, akaingiza mjini Zanzibar. Usaidizi wa kuweza kupindua serikali. Alipokuja Jimmy Ringo Tanga, pale mwanzo mbuga ya Sakura ilikuwa haijaanza kufanya kazi ya maandalizi ya mapinduzi. YASU, yani Young African Social Union, ilikuja Tanga mwaka 1962 ili kuisaidia Afro Shirazi kupata pesa kwa ajili ya matumizi ya kampeni ya uchaguzi, badala ya kuwa kama tutashindwa ndio tutakaa kitako kikundi maalum, halafu ndipo tutakapoamua tufanye hivyo vitu. Uamuzi wa kujenga kambi ya Sakura tuliofanya kiwiziwizi tu kwanza bila ya kufahamika. Baada ya kufahamika sawa sawa ni kwenye mwaka 1962 mwishoni. Kufikia 1963 watu walikaa wako tayari. Palikuwa na historia. Ile historia ilihusikana na kina Jumanne Abdallah ambaye ni regional commissioner hapa kuamua kuweka Sakura kwa kuwa ni karibu na Kipumbwi pa kuvukia kwenda Zanzibar. Watu wakitoka pale waingie moja moja, moja, moja kwenda zao bila kuingia mjini tena. Kuhusu Sakura nilikuwa nikifahamu kwa sababu nimefahamu kutoka kwa Jimmy Ringo na Musa Maisara na kujua pia kwa kamati nzima kuwa mimi ni mbebaji wa watu kuwapeleka na kuwarudisha Zanzibar. Uamuzi mkubwa ulikuwa na kina Juma Abdallah. Mimi pia mawazo ya kupata pesa, nauli na nini nachukua kwake. Hayo yalikuwa na watu wenyewe wa Jamhuri yako juu hayo. Vitu vyote ni ngazi ya juu kuanzia marehemu Nyerere, Kawawa, Kambona, serikali nzima inajua hapo Sakura, na inajua kwa sababu ilikuwa na intelligence, kwa maana ya usalama, ni siri kabisa. Kwa hivyo hivi vitu vinajulikana juu, kwa sababu wasingeliweza kuwepo pale bila ya ngazi hizo kuelewa, na sisi tunaelewa, mimi naelewa, Kwa sababu ndizo ngazi zilikuwa lazima nizipitie. Kambona ndo alikuwa kiongozi wangu, kwa sababu yeye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, ndo aloweza kutoa authority kwa maana ya amri ya hii bahari kuitumia, na nikapewa kiwango, nikifika Chumbe pale mpakani, basi huko nitakalikuta langu mwenyewe, lakini huku na hifadhi ya kupewa, wakati kule bado haukuwa tayari na utawala. Mara ya mwanzo kusikia habari ya kambi ya Sakura ilikuwa kutoka kwa Maulidi Sheni na yule mzee Victor Mkello, kwa sababu pale ndo iliyokuwa kambi kuu. Pale ndo wafanyakazi wa mashamba ya mkonge walikuwa wakipelekwa, kwa sababu pale ndo ilikuwa kambi kuu. Matajiri wa mashamba ya mkonge walikuwa ni Magiriki na Wahindi waliokuwepo, akina Karimjee hawa. Kazi ya chama cha kazi ilikuwa kinakwenda kuchukua watu wawili watatu, lakini wasikatwe mishahara yao. Katika wafanyakazi wa mashamba ya mkonge waliokwenda Zanzibar walitokea sehemu za Tanganyika zaidi ni Wamakonde, Wangoni, Wahehe, Muha, Wayao, Wahaya, ni mchanganyiko wa makabila. Walikuwa wanachukuliwa hawa watu ikiwa wao wenyewe matajiri pia hawajui, walikuwa ni wasimamizi tu, matajiri hawajui, kwa sababu yeye achukuliwa mfanyakazi, yeye ajua mtu fulani akuja kazini ndani ya master roll la kuhudumia kazi, wamejazwa. Tajiri yeye hawezi kujua, hawajui matajiri, lakini makarani wale wakubwa kama meneja wakielewa, kwa sababu msiwakate hawa wanakwenda saidia umma. Maulidi Sheni hasa yeye ni mtu wa Unguja, kwao ni Mlandege na nyumbani kwao pale pale. Huu mti ule Mlandege wenyewe uko chini ya nyumba yao. Kwa upande wa mama nafikiri ni mtu wa Uzini, yeye msomi, yeye kenda mpaka Ujerumani bwana. Huyo alikuwa kwenye utawala, utawala ndo usomi wake, si alikuwa ni katibu huyu wa Victor Mkello. Wenzake Maulidi Sheni mmoja ni bwana mmoja kwa Pongwe ya hapa Tanga, lakini yuko Dar es Salaam. Alikuwa chini ya Maulidi Sheni. Huyu yu hai, anakaa mtaa Magomeni pale. Tukimpata huyu atatuambia katika lile tawi lao wote ni wa chama cha wafanyakazi na wao ndio wakusanyaji. Victor Mkello alikuwa na Kambona na mwingine marehemu ameshakufa ni Isa Mtambo wa hapa huyu, kwao ni Korogwe, na huyu ni mmoja aliohusika hapo, ndo aliokuwa akigawa mambo ya pesa, akichukua kwa Kambona. Nyerere ilikuwa si rahisi yeye kujua kwenye mambo kama haya. Wengine waliowahi kufika Sakura ni akina Mustafa Songambele, kina mzee Jangukire, John Rupia, walikuwa mstari wa mbele wao. Wao ndo waliokuwa mstari wa mbele wanaopanga. Songambele alikuwa ni area commissioner of Dar es Salaam. John Rupia ndo mwenyewe ndo aliokuwa tajiri kwa wakati ule kifedha, aliokuwa IGP mzee Hamza Aziz akijua. Kwa upande wa Zanzibar Kinyasini tuna ithibati ya makabila. Wanyamwezi walikuwepo pale wengi. Sasa na wale waliokuja, ile siri itakuwa imefichika, kwa sababu wote walikuwa ni vijana wa Afro-Shirazi. Kulikuwa hakuna tofauti. Ukiingia ulikuwa unajulikana kwa huyu si wetu, ndo waliokuwa akina Saidi Washoto na kina nani na nani. Kifikra na kikubwa ilikuwa kikambi pale Sakura, watu wanapokuwa wanawekaa, tunapoingia, Mungu atusaidia, tumeweza tunapovamia, kwa sababu Waarabu wametua, ili ndipo tulivyoweza kupata utawala pale, kwa sababu wametutia minyororo, wametupofua macho, wametufanya ng'ombe, kututoa haswa wanawake zetu, kupasuliwa mimba, kuonyeshwa watoto. Kwa hivyo na sisi nasi tuwafanye hivyo, waone uchungu. Wakiona wale watoto wamepasuliwa, mke kupasuliwa, tunamwita mtoto wa Kiafrika, yamefanyika hayo, yamefanyika hayo Unguja, yamefanywa kuwa bibi, njoo hapa uone mtoto anavyokaa ndani ya tumbo. Nani asojua Unguja? Walofanya wamefanya kwenye vikao vyote, walikuwa hisia hiyo wanayo, ipo tayari, ipo hiyo. Kusimamia mapinduzi lililetwa kundi kutoka Tanganyika la Field Force likasimamisha vita vile vile vita, matatizo kutuliza. Hilo ndilo lilotuliza na kuondoa, wakabaki memba tu wa Baraza la Mapinduzi. Kuna chuki sasa za moyo, wakiwaona watu wamekaa au wanasali kuwapiga risasi bure. Yaani ni uwehu tu, ufahari wao wenyewe, mwenye akili chafu kutumia vile vitendo. John Okello ni mtu aliochomozwa, lakini hakuwa kiongozi. Ni jumla ya hiyo akili chafu, kwa sababu mtu mmoja hawezi kupindua serikali pasipokuwa aliona katika yale mapenzi aliyopendwa, akajiamini lote anaweza kufanya na akasikizwa. Hatukutaraji kuwa atakuwa hivyo, ni mtu aloletwa tu. Okello hakufika Sakura, alikuwa hajui kama aliambiwa, aliambiwa tu watu walivyokuwa wanakutana katika vikao. Hakufika hapa kwa sababu namuelewa alivyokuwa vitongoji Pemba kwa Ahmed Nasor Mazrui, na kazi yake alikuwa akisonga matumbao ya matofali lile kulichonga likaelekea. Ukweli alikuwepo vitongoji. Yule Okello alikuwa ni fundi wa matofali wa Ahmed Nasor Mazrui. Nafikiri Ahmed Nasor kapata tabu sana, kafungwa fungwa sana mpaka ukiwa na imani yako unamuonea imani.
Sijui alikuwa naye ana siri gani baina ya Afro Shirazi na Hizbu, kwa sababu baada ya serikali ikawekwa mstari wa mbele, ikapewa contract Zanzibar yote, mashule yote anajenga yeye, toka ukoloni anajenga hayo, na hii akapewa bila kubugudha, lakini ikitokea struggle ya mapambano atiwa ndani, kapata tabu sana yule. Kama ni mchoraji unaichora ile kambi ya Sakura, watu walikutana hapa kisiri siri, wakawa wanakaa siri siri sehemu za mazoezi kwenye msitu huu kulikokuwa wazi. Hapa ndo walikuwa wanapata chai, wanachomoka mmoja mmoja, wanaingia baharini mpaka wanamalizika, wanaingia ndani ya chombo hivyo wanakwenda. Usiku mnalala kujifichaficha, kuziba siri zenu zisitangae, lakini kufunufununu serikali yenyewe ilikuwa haijatimia hivyo. Je, Mwingereza kashatoweka kabisa? Lawama kuwa hawa wanakwenda ingia nchi ya watu. Nafikiri nilikwambia unapopewa barua hapa kupeleka Zanzibar, waambiwa ukikamatwa wewe hukubali kufa. Hii barua ni za mazungumzo moja kwa moja unampa Aboud Jumbe au Hasnu Makame, mipangilio ile ya huku na huku. Mimi nilikuwa sielewi ndani na nini. Mimi kazi yangu kufikisha mzigo, nyingine ni fedha, kuwasaidia wale viongozi wanapotaka kusimamia kura Zanzibar. Zamani pesa zilikuwa zikitiwa kwenye ile mifuko ya kuvuta ya nguo, mifuko ya kuvuta ya nguo. Barua za Abdullah Khair zinatoka Dar es Salaam, na yeye alikuwa katika chama cha kazi pia huyo. Chama cha kazi ndo kimefanya kazi kubwa. Chama cha wafanyakazi Smile. Cha wafanyakazi ndo mstari wa mbele. Mkubwa wao yule yule pale Victor Mkelo, na yule kapata cheo cha kuwa regional commissioner kama si regional commissioner kwa sababu ya chama, kwa sababu ya wale wafanyakazi wa mkonge wa, wa mkongwe wa mkonge walokwenda pindua Zanzibar, akapewa uwezo na madaraka, akazidi kupanda hadhi. Uongozi wote unatoka kwenye chama cha wafanyakazi pande zote mbili, si ndo waliokuwa wakichanga pesa wakikamuliwa. Mkelo akafungwa, inasemekana alihusika, ndio maana akafungwa ati. Hasa tumpate kijana wa Pongwe, mimi nimuone Makalu nimuulize aliochaguliwa katika bunge kwa kuteuliwa na Nyerere wakati ule. Sasa nimuulize yule bwana aliokuwa katika chama cha kazi Abdurrahman, nafikiria hivi yuko Dar es Salaam au yuko Mazazara Pongwe. Wako wengi tu waliokuwa kwenye chama cha kazi wenye kumbukumbu ya mapinduzi ya Zanzibar. Wafanyaji wa mashamba ya mkonge hawakupelekwa Zanzibar kama ni manamba, walitolewa tu kwenye mashamba ya mikonge tofauti, wawili watatu wamekubaliana, nikawatia katika chombo mpaka Zanzibar. Ndivyo ilivyokuwa. Baadhi yao ni hawa wa Makonde wanaokataa. Mwisho wengine waliozwa watoto wa kike wa Kiarabu wakaja nao ndani ya meli hapa katika kile kipindi kilichovusha Waarabu, wengine wakarudi Omani, wengine katika hao manamba wakateremka hapa wakaenda makwao. Sasa unakuta wale walipokwenda sasa na wale wengine walibaki wakawa mmoja tulikuja naye mpaka hapa na mkewe Makonde, wakaenda zao. Baadhi ya hao Makonde na makabila mengine yaliyokwenda wapo hapa Tanga. Wamakonde waliokuwa wakiishi Zanzibar najua, na kweli walikuwepo. Wale walikuja zamani walikuwepo, waliokwenda walikamatwa kwenye mashamba ya mkonge. Hawakwenda kwa ajili ya kufanya kazi za manamba Zanzibar, walikuwa manamba huku Zanzibar, walichukuliwa kwa kwenda kusaidia mapinduzi tu. Hakukuwa na utaratibu wa manamba Zanzibar. Ukienda ukiwauliza watu wa Mwera ya hapa Tanga utapata habari zao na utapata hapo. Ukimpata yule Makonde aliotiwa upande wa jeshi akaoa mke wa Kiarabu na rafiki zetu wa Kimakonde na makabila mengine walioko huku wanafahamu haya. Walioko Unguja wanaweza kukataa kwa sababu hakuna aliochukuliwa pale, lazima wakatae. Kwanza walikuwa oga, walishiriki wengine, lakini kiorganization walikuwa hawamo kwa sababu walikuwa walinzi katika mashamba ya Waarabu. Wataunga vipi? Victor Mkelo ni mzuri sana kwa habari hizi, lakini na yeye ndo vile, sijui anaoga gani, alitiwa ndani yule, ndo maana anaoga yule. Ukienda kuwauliza wenyeji wa pale pale Kipumbwi, karibu na shamba la mkonge la Sakura, wangesema kweli watu waliondokea hapa pale pale. Leo mwanatano wa hapa hawezi kusema hajui swala hilo, wanaweza wengine wakaoga, lakini wapo wanaosema. Ningekueleza Unguja au Dar es Salaam mbele ya Shabani Mloo, basi Mloo angekuambia kuwa ni kweli, angelikwambia kuwa huyu ndiye aliokuwa akiwasafirisha. Maanake walikuwa wanapigwa kampeni, eh bwana, tuna kazi yenu, twende Unguja ukatusaidie kulisha na mpaka kula na gharama, kila kitu zilikuwa zinatoa tano. Marehemu Jumanne Abdallah alikuwa regional commissioner, mkuu wa mkoa hapa, ndo alikuwa anatukusanyia hapa, halafu tunakwenda na yule aliokuwa area commissioner Isa Mtambo, yeye amekufa. Yule alitolewa kama security akakaa mtaa wa Malindi, akawa anasali msikiti wa Malindi kuchunguza wanamzungumza nini. Alikuwa karibu na Sheikh Abdullah Saleh Farsy, akasoma vizuri, kajitia imamu kuchunguza. Ukweli ndio huo. Naam, hiyo ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo ya huyo mzee ambaye tumemtaja hapa, mzee Mkwawa huyo. Moderator, tuongoze.
Mimi shehe wangu bado mdomo uko wazi katika kile kikundi cha Tupendane na walifikiaje mpaka kuanza kuua watu ndani utawala wa tunaweza kusema Mwingereza kwa kweli, na wakawa bado wanasalimika. Sijui kama kuna mtu mwingine kashangaa kama mimi.
Asalamu alaikum. Hata na mimi Sheikh Mohamed, naomba mwisho umemtaja jina Shabani Mloo. Shabani Mloo yupi huyu? Alikuwa kafu au kuna Shabani Mloo mwingine?
Ndo huyo huyo, ndo huyo huyo, ndo huyo, hakuna mwingine.
Shukran.
Eh, asante.
Hivi ndio inavyoonyesha kuwa siasa kwetu inajirejea. Haya matukio hayajaanza leo, they keep repeating, kwa sababu toka hiyo history hao waliokuja wakiletwa. Kwa hivyo haya sasa hivi yanayotokea ni mambo ambayo si mambo mapya. Sasa vipi tunayatatua haya? Kwa sababu ukiangalia ile hao waliokuwa kwenye CUF wengi walikuwa Afro Shirazi ambao wamejitengua baada ya kuja multi party, wengi walikuwa Afro Shirazi. Alafu very interesting, wale waliokuwa kwenye Hizbu ndo walikuwa kwenye CCM. Sasa angalia siasa inavyokwenda hivyo, subhanallah.
Naam, naam, kabisa. Na hilo suala ambalo la kwamba iliwezekanaje kuwa na kikundi cha Tupendane ambacho kilifanya mauaji na kilishiriki katika masuala ya kihuni mengi sana ni ni jambo la Mwingereza hakujua na ulifanyika uchunguzi wa mauaji ya 61, yale mauaji ya Juni, ulifanyika uchunguzi, lakini ni jambo la ajabu kwamba hakukuwa na watu ambao waliingizwa katika makosa, na ndio yale ambayo tulisema jana hapa na mzee Kinde akarejea kwamba Mwingereza alihusika na mambo mengi haya yanayofanyika, si kwamba alikuwa hajui, alikuwa ni mtu ambaye anahusika na mengi ambayo yalifanyika. Aliyajua mengine, mengine aliyapanga yeye mwenyewe, mengine aliyajua bila ya kuyapanga, mengine aliyapanga na akatekeleza. Lakini muhimu alikuwa na dhamana na hakutimiza wajibu wake, hakutimiza wajibu wa kuihami Zanzibar kama ambavyo ilikuwa ni makubaliano, lakini alikuwa sehemu ya kuichafua Zanzibar. Bahati mbaya sana. Haya jamani, naona kama hatuna ya ziada, tufunge chumba hapa. Tumeshasoma leo kwa sehemu hii, bakia sehemu ya moja ndogo ambayo tungeweza kuimaliza tutakapokuja siku ya Ijumaa ijayo, na tukachukua sehemu nyingine ya sura inayofuata. Naomba.
Sheikh Mohamed, kabla ya kumaliza, ningeongezea kitu hapo.
Mm
Hii historia ya Tupendane, usifikiri kwa Mngereza hakuyaona, yeye ndio kama aliyoyatengeneza.
mm-hmm.
Kwa hivyo kuna mwingine anayafungia macho purposely, kama ulivyosema kwa kesi ya 61 ilikwenda kwenye pele, lakini hatukupata ripoti yake kwa sababu wao ndio wenyewe wapishi wa mambo yote hayo. Lakini haya twende, tutafika tu.
Naam, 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 naam. Angalau na vitabu hivi vinatusaidia kuujua ukorofi wa Mwingereza na tunamjua na nafasi yake ilivyo, kwa sababu miaka mingi tumejengwa kuamini kwamba Mwingereza alikuwa ni mtu safi, kuamini kwamba yeye alikuwa ni bora zaidi na kwamba mtu mwovu ni Mwarabu peke yake katika historia ya Zanzibar. Kwa hivyo afadhali kwamba tunaanza kujifundi, milango inaanza kufunguka, vitabu vinaandikwa, inafunguka, uovu wake unaelezwa, na pengine na siku zijazo, pengine miaka hata kama sisi hatupo tena, watoto wetu watakuja kudai haki kwenye mahakama za kimataifa dhidi ya dhuluma ambayo imefanywa na Uingereza kwa Zanzibar. Jamani, nilikuwa naomba kwamba kwa leo tumalizeni hapa. Labda kama Shoma atafungua chumba chingine huko kwa ajili ya analysis ya baadaye, sawa. Kwa sasa naomba ruhusa mi kutoka kwa sababu tayari muda umeenda sana. Asanteni.